Kimsingi uwepo wa fursa hii ya kusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya kutangaza fursa zilizopo katika halmashauri yetu ya Rorya. Kwa halmashauri yetu ya Rorya tunazo fursa ziko nyingi sana. Tuna ziwa ambao asilimia 75 ya halmashauri inazungukwa na ziwa Victoria. Lakini vile vile tunao mifugo. Kwa wakazi wengi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya ni wafugaji, hasa wafugaji ule wa kawaida, sio wa kisasa. Lakini vile vile tunayo maeneo makubwa sana kwa ajili ya shughuli za kilimo. Tunalima mahindi, muhogo na mtama. Hayo ndio mazao maarufu sana yanayolimwa katika halmashauri ya Rorya. Lakini mbali na hivyo, halmashauri ya Rorya imebahatika kuwa na mazao ya ufuta. Kwa mfano kama eneo ya Roche tunalima sana ufuta, na maeneo ya Kowaki nako tunalima sana ufuta.
Mimi kwa jina naitwa Male, natokea Mwanza, wilaya ya Ilemela. Mimi ni mjasiriamali. Sisi nadhani uhusiano wetu na Wakenya ni uhusiano mzuri, ndio maana mara nyingi tunabadilishana, tunakutana nao maonesho mbalimbali. Kwa hiyo nadhani tuko sawa.
Kwa majina yangu naitwa Mr. Mgaya, mkurugenzi wa kampuni ya Ruaha Fun Park. Tunahusika na michezo ya watoto kama unavyoona nyuma hapo kuna mabembea, kuna trucks, kid truck. Ndio sisi tunashughulika na michezo hii. Sisi tunatokea mkoa wa Mwanza na tumekuja katika maonyesho haya ya RORYA Fursa Festival kwa ajili ya kuangalia fursa mbalimbali za kibiashara kwa ajili ya kazi zetu.
Maonyesho ya namna hii yanawapa fursa gani kufungua wigo wenu wa biashara sasa, na kauli yenu kwa serikali ni ipi?
Maonyesho haya yanatuongezea wigo kibiashara maeneo mbalimbali kutembelea katika biashara zetu. Pia kuna faida kwa sehemu tunazotembelea, pia kufungua kiuchumi maeneo ya eneo husika. Kama vile tukija hapa Rorya, wenyeji wa Rorya wanapata fursa ya kuona vitu mbalimbali, biashara mbalimbali. Na katika msafara huu, katika festival hii, kuna vitu vingi. Tumeongozana na watu mbalimbali, makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali. Kuna matabibu wako hapa hapa, kuna watu wa herbalist, kuna wajasiriamali kutoka nchi mbalimbali, kutoka demokrasia ya Kongo, Bujumbura, wako hapa.
Kwa jina naitwa Esther Joseph Sinda. Mimi ni mama mjasiriamali, lakini niko ndani ya TK Movement, mhasibu wa TK Movement wilaya ya Rorya. Kwa kweli tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyotuwezesha sisi wakina mama kwenye mambo ya ujasiriamali. Tunamshukuru pia mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Haule kwa tamasha hili alilotuletea kwa ajili ya biashara zetu hizi ndogo ndogo. Kwa kweli tumefaidika sana na biashara hii na tamasha hili kwa shughuli hizi tulizokuja nazo hapa. Naomba tu serikali yetu ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyotujali wakina mama kuhusu ujasiriamali, yani biashara ndogo ndogo, azidi tu kutuwezesha sisi wakina mama tulio na shughuli ndogo ndogo, biashara zetu huku tuliko ni vijijini na tuko karibu na mpakani mwa Kenya na Tanzania. Tunaomba wazidi kutuinua na kutuimarisha zaidi, kwa sababu tunapokutana namna hii tunakuwa na uzoefu pia, tunajifunza mambo mengi pia kutoka kwa wenzetu nchi za jirani.
Majina naitwa ndugu Bernard Mwata, ni mratibu mkuu wa maonesho haya ambayo yanasimamiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Rorya. Maonesho haya yameandaliwa kwa malengo ya kutangaza fursa za Rorya, ndio maana ikaitwa RORYA Fursa Festival. Tuna kilimo, tuna uvuvi, tuna mifugo na kadhalika. Kwa maonesho haya pia yanaleta ujirani wema. Kama ulivyoona mkuu wa wilaya amealika wageni kutoka Kenya kwa ajili ya pia kupanua masoko kwa wajasiriamali walioko katika wilaya hii pamoja na taasisi waweze kutengeneza na urafiki wa kibiashara endelevu. Na pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya anajaribu kutengeneza mahusiano mema ya kibiashara na uwekezaji kwa vitendo kupitia sera ya Mama Samia ya The Royal Tour. Cha kwanza katika mahusiano mazuri, sababu unaona tuko karibu na boda ya Kirongwe.
Kwa hiyo haya mahusiano mazuri yanaendeleza na yanakuza biashara aidha kwa wajasiriamali au na taasisi pia, lakini pia inaongeza uwezekano wa uwekezaji endelevu. Kwa hiyo maonesho haya kama ulivyoona tayari Mheshimiwa DC amepambana kwa namna yoyote ile kwa ajili ya kualika wale wageni wa kutoka Kenya, tena viongozi wa ngazi za wizara na kadhalika, kwa ajili ya kuweza kukutana na wadau wa huku na kujua fursa zilizopo. Tukijaribu kuangalia pia katika fursa tulizonazo kwenye uvuvi, lakini tuna kitu kinaitwa sports fishing. Malengo makuu ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kwa ajili ya kuendeleza matumizi mazuri ya Ziwa Victoria, kutangaza fursa za visiwa vilivyoko katika wilaya ya Rorya. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote na wana Rorya na Watanzania pamoja na nchi jirani waweze kujisogeza katika pande hizi za maonesho.
RORYA Fursa Festival kama tamasha hivi ambalo linalenga kuonyesha fursa zilizopo hapa Rorya za uwekezaji kwenye sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, sekta ya utalii, na tunawakaribisha wawekezaji sana kwenye maeneo hayo kuwekeza kwa ajili ya kuinua uchumi wa mtu binafsi na wa nchi yetu. Kwenye tamasha yetu ya RORYA Fursa au RORYA Fursa Festival tumeandaa mambo mengi pamoja na michezo, lakini pia tutakuwa na fursa pale kwenye kuonyesha fursa mbalimbali kwenye sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi kama nilivyosema. Kwa hiyo wananchi wa Rorya na wale wa kutoka Kenya pia na maeneo mengine wanapata nafasi ya kuona namna ambavyo wanaweza wakatumia rasilimali tulizonazo kwa ajili ya kuongeza kipato.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.